Rais William Ruto amesema serikali imeweka mikakati mwafaka itakayohakikisha kuwa gharama ya maisha nchini imepata nafuu. Akizungumza leo hii katika kaunti ya Vihiga alikokwenda kuzindua miradi mbalimbali, Ruto amesema kuwa hatua ya kuwekeza kwenye sekta ya ukulima na kupunguza bei ya mbolea itapelekea kuongezeka kwa uzalishaji na kupungua kwa bei ya vyakula humu nchini.
Nimemwambia gavana wenu,
Akiwashauri wakazi wa Vihiga dhidi ya kushiriki maandamano na kujiunga na vuguvugu la masufuria, Rais William Ruto amesema kuwa hatua itakayohakikisha kuwa bei ya vyakula nchini imepungua ni kuwekeza katika sekta ya ukulima ili kuhakikisha kuwa kuna uzalishaji mkubwa wa chakula.
si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbegu ya mbolea. Mwaka huu ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, nimerudisha mpaka shilingi 3,500.
Akizungumza leo hii katika kaunti ya Vihiga alikokwenda kuzindua miradi mbalimbali katika kaunti hiyo na ile ya Kisii, Rais ameshutumu Azimio kwa kushiriki maandamano wakati ambapo serikali inajikakamua kuboresha maisha ya Mkenya.
Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Mbale, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Kama kuna maandamano mtu anataka kufanya, afanye maandamano ya kwenda shambani, kwenda kulima. Hivyo ndivyo tutapunguza gharama ya chakula, ama namna gani boss?
Rais akikashifu muungano wa upinzani kwa kushiriki maandamano ya fujo na vita. Rais sasa akionyesha kidole cha lawama viongozi hao wa Azimio kwa uharibifu wa mali na maafa yaliyoshuhudiwa humu nchini wakati wa maandamano hayo.
Mimi nimewaambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa, na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Wacheni mambo ya maandamano ya vita. Mnaharibu mali ya watu, mnaharibu biashara ya watu, mnapiganisha wananchi. Damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mlimaliza ama kuna yenye imebaki?
Rais William Ruto ameshikilia kuwa katu hatatilia maanani wito wa kushiriki mazungumzo, kwani serikali ya Kenya Kwanza iko kwenye harakati ya kutimiza ahadi zake kwa Wakenya na kutekeleza ajenda zake humu nchini.
Nimekuja hapa mpango yenu ya maendeleo. Tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi sio kitendawili itaanza, ni maendeleo ndio itaendelea. Ama tulikubaliana namna gani? Hata hawa jamaa wanajaribu kutuletea ati kitendawili ya maandamano, mimi nimewaambia hakuna maandamano, wawache upuzi. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana watu wa Vihiga?